Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa sehemu na eneo lolote lile ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali, ikiwa hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na barabara ambayo inakupelekea wewe kufahamishwa na kujulishwa taarifa, matukio na habari mbalimbali zinazojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunakusogezea dunia nzima popote pale ulipo, na ndio maana kauli yetu mbiu kubwa kabisa ni Hatua TV, tuko nawe popote pale ulipo. Jambo la msingi ni kuungana nasi sambamba kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, ili na yeye aweze kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza kawa sehemu ya mafanikio na furaha ya Hatua TV. Tanzania imetoka kimasomaso bwana, kusini mwa jangwa la Sahara, ikiwa ni Afrika katika nchi zinazoendelea. Tanzania imeng'aa kinoma noma, na mwakilishi mkubwa ambaye ameifanya Tanzania kubeba heshima hiyo ni mwanadada kutoka WCB, Zuchu, ambaye ameibuka kimasomaso na kuitangaza vema zaidi Tanzania. Kwanza kabisa, kabla sijaendelea mbali zaidi, nimpongeze Zuchu binafsi kwa juhudi kubwa, nyota kali, uwezo mkubwa, lakini na nafasi ambayo amekuwa nayo katika ulimwengu. Kuna post ambayo alishare siku kadhaa nyuma ambazo zinaonyesha, anasema Zuchu becomes the most YouTube subscribed female artist in Sub-Saharan Africa, kwamba Zuchu amekuwa ni mwanamke ambaye amekuwa na subscribers wengi zaidi, mwanamke msanii wa kike mwenye subscribers wengi zaidi kutoka kusini mwa bara la Afrika, ambako tunahusisha nchi nyingi hapa, Nigeria, Kenya, Uganda, sijui Rwanda, nchi zote ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara. Yeye mwenyewe alipokea taarifa hiyo kwa furaha kubwa sana, ambako alitouch na kuandika kwamba the most subscribed female artist in sub-Saharan countries. Anasema thank you so much, this is so unreal, much respect to all my queens who paved the way for the new generation. Thank you all so much. It means a whole lot. Tuendelee kusubscribe on my YouTube channel. Anasema to more hits and beautiful music. Akimaanisha kwamba kuwa mwanamke ama msanii wa kike ambaye ana subscribers wengi zaidi katika ukurasa wa YouTube kusini mwa jangwa la Sahara. Anasema nashukuru sana na ni heshima kubwa sana kwangu, lakini pia nawapa heshima malkia wote ambao wametoa nafasi kwa kizazi kipya sehemu yoyote pale walipo. Anasema asante, asanteni wote, na hii ina maana kubwa sana kwangu. Tuendelee kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Zuchu ili tuendelee kupata nyimbo nzuri zaidi, lakini pia na zenye kuvutia sana sana sana. Sasa katika listi hiyo bwana, naomba nikutajie ile top 10 ya wasanii hao ambao wameibuka kimasomaso. Ukiangalia kelele nyingi ama watu wengi zaidi wamejawa ni wa Nigeria. Utakuja kuangalia ni kwa namna gani Watanzania tumepenyeza watu wawili hapa waliokuja kuiheshimisha Tanzania ni Zuchu pamoja na mwanadada Nandy. Sasa this is the top 10 most subscribed female artist in Sub-Saharan Africa on YouTube, ikiwa ni orodha ya wasanii 10 wa kike ambao wana subscribers wengi zaidi katika ukurasa wa YouTube. Namba 1 inashikiliwa na mwanadada Zuchu kwa subscribers milioni 2.1, ikiwa ni zaidi ya milioni 2.1. Hongera sana, na huyu anatokea Tanzania. Namba 2 inashikwa na Yemi Alade ambaye yeye ana zaidi ya subscribers milioni 2, huyu anatokea Nigeria. Namba 3 inashikwa na Sinach ambaye ana milioni 1, zaidi ya milioni 1.9 subscribers, yeye anatokea kule Nigeria. Hawa ni wafuasi katika ukurasa wa YouTube. Na Sinach tunafahamu kwamba yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili anayetokea huko Nigeria. Namba 4 ni Ada Ehi ambaye yeye pia anatokea Nigeria, ana subscribers zaidi ya milioni 1.4. Huyu pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ni maarufu vile vile. Namba 5 ni Tiwa Savage. Hapa ndipo top 5 inapofungwa ikiwa na milioni 1.12. Hii ni kutoka Nigeria pia. Tiwa Savage tunamfahamu vizuri, alitokea recording label ya Mavin ambayo iko chini ya Don Jazzy, lakini baadaye akachomoka na kuendelea kujitegemea, lakini tukasikia tena amekuwa signed huko Marekani na muziki ukiendelea zaidi na zaidi. Namba 6 ikarudi nyumbani tena Tanzania, ambako tuna mwanadada Nandy ambaye ana subscribers zaidi ya milioni 1.07. Huyu anatokea Tanzania. Tunafuatiwa namba 7 ni Simi ambaye ana subscribers zaidi ya 853,000 akitokea Nigeria. Alafu namba 8 ni Diana Bahati ambaye huyu yeye ana subscribers 756,000 akitokea katika nchi ya Kenya. Namba 9 ni Chidinma. Yes, Chidinma wengi tunamfahamu, ana subscribers zaidi ya 667,000 na anatokea Nigeria. Ni mwanadada ambaye alitamba sana na kibao ambacho alishirikishwa na Joe McKean, Perfect Combo. Ni kibao ambacho kilienda mbali sana na kilimtambulisha vema zaidi nchini Tanzania. Lakini namba 10 ni Big Bonge mwenyewe, mwenye sauti yake, mwenye mwili wake. Huyu ni Teni ambaye yeye ana subscribers zaidi ya 592,000 naye akitokea Nigeria. Furaha yangu kubwa ni kuona heshima kubwa inarudi nchini Tanzania. Hapa nikimaanisha kuna mwanadada Zuchu namba 1, zaidi ya subscribers milioni 2.1. Lakini pia tunakuja kwa Nandy namba 6 akiwa na subscribers milioni 1.07. Ni hatua kubwa, hatua kubwa kubwa sana. Subscribers milioni 2 na 100,000 si kitu kidogo hata kidogo. Hongera sana kwa Zuchu, lakini pia hongera kwa Nandy na wasanii wengine wote wa kike ambao wanaendelea kufanya vizuri. Hii inakuja kutupa tafsiri na picha kwamba uwekezaji, kujituma, uwekezaji nikimaanisha kwa fedha, promotion, lakini pia na muda na kupenda kazi yako kunaweza kukaleta matokeo chanya kama haya ambayo hawa kina dada wanajivunia leo, wanajivunia management zao, lakini pia heshima ikirudi katika nchi zao. So hongera zaidi kwa Nandy, hongera zaidi kwa Zuchu. Sisi tuko pamoja nao na tuendelee kuwa support. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Unaweza ukaacha comment yako hapo, lakini nimependa sana ujumbe wa Zuchu ambao ameuandika kwamba anawashukuru wanawake wote ambao, I mean wasanii wa kike wote waliotangulia ambao wanatoa nafasi kwa kizazi kipya ambacho ni cha kwao. Nimependa sana huo ujumbe, nimependa mno mno mno, kwa sababu usipotambua thamani na heshima ya wale waliotangulia, sidhani kama unaweza ukawa ni muungwana sana, kwa sababu hata kama utakuwa na radha tofauti, utakuwa na radha peke yako, tayari kuna watu ambao walikupa nguvu, walikupa hamasa ya wewe kufika mbali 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 zaidi. Hii ni Hatua TV, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kama bado hujawa mwanafamilia, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe kulia kwa screen yako, lakini pia gusa alama ya kengele itakayokujia sehemu imeandikwa all notification kwenye hicho kikengele, kisha share na ndugu jamaa na rafiki, ukimkumbusha Instagram atufollow kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.